Yes, ni Yanga TV na ni meneja habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunamzungumzia Ally Shabani Kamwe, of course akiwa anatolewa taarifa zake hapa Avic Town, ama akiwa anatoa taarifa zake hapa Avic Town kuhusiana na lile sakata la yeye kuweza of course kufungiwa kujihusisha na soka kwa takribani muda wa misimu miwili ama miaka miwili. Ni taarifa ambayo ina ukweli kiasi gani? Ally Shabani Kamwe kupitia chombo cha habari cha Yanga TV amethibitisha kwamba ni tetesi tu ambazo zilikuwa hazina of course ukweli wa aina yoyote, kwamba ni taarifa ambazo hazikuwa za ukweli, ni watu tu ambao mtandaoni waliamua kutunga of course ajenda namna hiyo. Ni ajenda ambayo ilienda na mwisho wa siku imemwathiri yeye, lakini pia imeweza kuiathiri familia yake. Tunatambua vizuri of course familia ya Ally Shabani Kamwe anapokuwa inazungumza mara nyingi anamzungumzia mama yake mzazi. Mama yake mzazi Ally Shabani Kamwe alipatwa na stroke, yani mshtuko wa moyo, na ni mara baada ya kusikia mwanaye amefungiwa kujihusisha na soka kwa muda wa miaka miwili. Ni taarifa ambayo haiko wazi, ni taarifa ambayo haiko sahihi, na hapa anakanusha juu ya taarifa hizo. Lakini mbali na kulizungumzia hilo, amelizungumzia pia swala la maandalizi jadidi, maandalizi of course lukuki ya mechi ya Kariakoo Derby kesho majira saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki, uwanja Benjamin.